Nyinyi mko pale Wabukusu naenda pande hii, Malagori naenda pande hii, Waidao, Waisua, Marama, Banyala, Basoso wanaenda pande hii, Kabras naenda pande hii. Hapo ndio shida yenu iko kama jamii, na lazima mketi chini mjipange nyinyi wenyewe bila kupangwa na mtu mwingine, na msiongee na mtu saa hii mpaka mjipange kwanza. Muunganishe Western yote, muongee sauti moja. Na ndio unaona huyu Natembeya anapigwa because hiyo lugha anaongea watu hawataki, because wanajua Western ikiungana iongee sauti moja itakuwa na umaarufu kubwa sana, ushawishi kisiasa.
Inasemekana Natembeya wewe ndio umetuma yeye. Ndio unasukuma Natembeya.
Mimi nimetuma yeye, kwani yeye ni mtoto? Natembeya ni kiongozi, amechaguliwa governor, alikuwa PC. Huyo ni kiongozi, anajua nini anafanya. Ile mimi Natembeya, ile kitu nafanana ni kuongea lugha moja, mtu aunganisha watu yao. Mimi rais alinipiga kwa sababu ya kuunganisha watu wetu. Alitaka hatukawanye, agawanye watu ya East na watu ya West, watu ya Murang'a, nikamkataza na nikakataa na nikaunganisha watu wetu, na watu wetu wameshikana kama simiti, kwa sababu rais akitugawanya tutakuwa watumwa wake, na atatukalia sana, na atatuchenga na atatuumiza vile tunaumia saa hii akitutenganisha. Lakini tukiungana tuko na nguvu sana watu ya mlima, kwa sababu tuko na kura yetu milioni karibu 7. Tutaketi na kusema hapana, tunataka namna hii, nataka namna hii. Huyu Natembeya anapigwa kwa sababu anaongea lugha ile ambayo inafaa kusema watu ya Mulembe tuungane, kabla hata hatujaongea na wengine, kwanza tuungane. Na ndio wanataka kumtoa mpaka kulikuwa na njama ya kumtoa governor pale Trans Nzoia. Na unajua sasa wale wa Bukusu na wale wa mtu wa Mulembe wako pale, wajue Natembeya akitolewa, deputy governor ni mtu ya jamii ya rais, ndio atakuja kuwa governor hapo. So wale watu wa Mulembe wako pale, hata wale Wakikuyu wako pale assembly, niliwaongelesha niwaambia, nyinyi msikuje watu kutumika vibaya, mnakuja kufukuza Natembeya. Natembeya akitoka nani anakalia hiyo kiti? Na Natembeya makosa yake ni kuchanua Waluhya, kuambia nyinyi sisi ni wengi kama jamii, tuungane kwanza. Kwa hivyo mimi message yangu kwa Mulembe Nation, hii maneno ya kusema nyinyi ni Bukusu, nyinyi ni Malagori, nyinyi ni Waidao, nyinyi ni Waisuga, nyinyi ni Basoso, nyinyi ni Marama, nyinyi ni Wakisa, hiyo maneno mwachane naye. Muungane nyinyi nyote kama Mulembe. Mkishafikisha kula milioni 5, tafute Riggy G tuketi na wana Kalonzo na Matiang'i na wengine, tuseme sasa tuko hapa, hizi ndizo kura zetu,
Narudi mpange serikali.
tupangane namna gani? Sasa nyinyi mnapita ati Raila apange nyinyi. Sasa saa hii anapanga maneno yake ya hiyo, nyinyi mko hapo? Hamko hapo? Juzi amepewa mawaziri ile kiti ya finance wakati ya Azimio ilikuwa ya Oparanya. Saa ile amepata nafasi, hajapatia Oparanya hiyo kiti ya finance, amepatia Mbadi. Kama mngekuja kwa meza direct, mngepata kiti yenu. Sasa Oparanya amepata kupitia kwa Raila. Unaona? Sasa nyinyi tafadhali, nataka niongeleshe nyinyi kama mzee. Mimi nimeona mambo mingi. Siri ya hii Kenya kwa wale wote wanatafuta uongozi ni kuungana na kuongea sauti moja. Mkikubali kugawanywa, watu wengine wako kwa Musalia, wengine wako kwa Wetangula, wengine wako kwa Atwoli.